Kwa mara kadhaa sauti ambayo inasikika kutoka katika kideo cha Azam TV kwenye channel ya ZBC2 kwenye michuano ya Afrika ni ya Ayubu Hinjo ambaye ametusindikiza kutusimulia vitu mbalimbali mpaka kufika hivi sasa kwenye draw ya robo finali ambayo inawakutanisha Simba Sports Club pamoja na Raja Casablanca, lakini pia Young Africans kwenye kombe la shirikisho dhidi ya kikosi cha Rivers United kutoka Nigeria. Mchezo wa kisasi. Nipo naye hapa Ayubu Hinjo akinipa simulizi ya aina ya michezo ambayo tutakwenda kuipokea hivi karibuni. Simba dhidi ya Wydad Casablanca, Giant huyu wa Afrika. Wafanye nini na wakifanya nini watakwenda katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo. Huyo hapa Ayubu Hinjo. Mambo vipi Sheikh?
Nashukuru Mungu niko salama kabisa.
Habari gani?
Endelea vizuri.
Harakati zinakwenda?
Mungu ni mwema.
Umeishuhudia draw ya michuano ambayo mara kadhaa tumekushuhudia ukitusimulia vile ambavyo vinajiri kwenye viwanja mbalimbali vya Afrika. Simba Sports Club kapangiwa dhidi ya Wydad Casablanca ya Morocco. Niambie, ni mchezo utakuwa wa aina gani? Mchezo rahisi sana ama mgumu sana?
Nafikiri Simba ana mechi ngumu kwa Wydad. Yeah, kutokana na jinsi ambavyo hizo timu zipo, mahali ambapo zinatoka. Ligi ya Morocco ni moja ya ligi bora sana barani Afrika na timu zake ambazo zinatoka kule ni timu ambazo ziko strong kwa kiasi kikubwa kwa kuhakikisha zinapata matokeo kutokana na ubora wa wachezaji ambao wako nao. Kwa hiyo kwa madaraja hayo unaweza ukaona kuna daraja kubwa kati ya hizo timu mbili, kati ya Simba na Wydad Casablanca, lakini tunafahamu mchezo wa soka ni mchezo ambao umekuwa na maajabu yake. Wakati mwingine haukutendei vile ambavyo umekuwa ukitamani ukutendee. Dakika 90 ndizo ambazo zitazungumza katika michezo yote miwili, dakika 90 za Benjamin Mkapa na dakika 90 za Mfalme wa Tano kule Morocco. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna dakika 180 za timu moja kusonga kwenda kwenye hatua inayofuata.
Hinjo, Wydad pengine watu wengi hatufahamu wana ubora sehemu gani, wana nyota gani ambaye ni hatari. Niambie, nipe picha ya Wydad, ubora wao uko wapi? Nani ni hatari zaidi?
Wydad ni timu ambayo inacheza kwa speed zaidi. Yaani tunasema pressing, wana press mpira ukiwa kwa timu pinzani. Ni kati ya timu ambazo zinapenda kukaa na mpira kwa kiasi kikubwa, ku retain na kutengeneza mashambulizi ya nguvu. Labda pengine kasi yake imepungua katika eneo la kufunga. Ayoub El Kaabi ni mshambuliaji ambaye amekuwa kwenye nyakati nzuri sana na kikosi cha Wydad Casablanca, lakini bado ni timu ambayo huwezi kupoint mchezaji mmoja na kuna kusema ni one man team. Ni timu ambayo ina wachezaji wengi sana ambao wana uwezo wa kusaidia timu kupata matokeo kutoka kwenye maeneo yote matatu, eneo la ulinzi, eneo la kiungo mpaka eneo la kushambulia. Katika mchezo wa fainali waliocheza dhidi ya Al Ahly, El Kaabi hakufunga, lakini walifunga watu wengine kabisa na Ahly kulala kwenye ule mchezo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ambayo inajiweza kwa kiasi kikubwa sana kutokana na daraja la wachezaji ambao wako nao, wana msaada mkubwa sana kwa upande wao. Kwa hiyo nafikiri ni very tricky game kwa upande wa Simba. Nasubiri kuona watautumiaje mchezo wa kwanza kwenda kupunguza mzigo wa mchezo wa pili. Unajua mchezo wa kwanza unakupa taswira ya mchezo wa pili utakuwaje. Kama akipoteza mchezo wa kwanza au kama akishinda kwa margin ndogo mchezo wa kwanza, inaweza kuwa shida kubwa sana katika mchezo wa pili ambao nina uhakika Wydad wataanza kwa kasi kubwa sana kuhakikisha mpaka dakika 15 za kwanza wawe wamepata bao ili kuweza kutuliza pressure ambayo wako nayo.
Kuna tofauti gani katika robo finali ambazo Simba amezicheza za michuano ya CAF Champions League pamoja na Confederation na hii robo finali ambayo anakwenda kuicheza?
Nafikiri njaa yao ni kubwa kutaka kufuzu kwenda nusu fainali, lakini pia ukianza kucount ni watu gani ambao wamekutana nao hapa wakati wanacheza michezo ya robo fainali. Robo fainali ya kwanza walicheza na TP Mazembe, suluhu kwa Mkapa, Simba anafungwa Lubumbashi mabao 4. Robo fainali ya pili walicheza na Kaizer Chiefs, Simba alianzia ugenini, aliruhusu mabao 4, yeye akashinda mabao 3. Robo fainali nyingine Simba alicheza na Orlando Pirates ambayo hiyo ni kombe la shirikisho sasa. Walishinda bao 1 Dar es Salaam, kule wakafungwa 1 lakini wakaondolewa kwa mikwaju ya penalty. Hii ni robo fainali nyingine dhidi ya Wydad Casablanca.
Nafikiri wanakwenda kukutana na moja ya timu ambazo ziko kwenye form nzuri kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia timu ambazo zimepita ambazo walicheza nazo kwenye hatua ya robo finali, walau huyu unaweza kusema yupo kwenye daraja la kipekee sambamba na TP Mazembe. Ndio timu ambazo unaweza kuzipa hadhi ya nyota 5 kwenye soka la Afrika sambamba na Ahly, Zamalek na hizi timu pia zimo kwenye kapu hilo. Kwa hiyo unaweza ukaona anaenda kucheza na giant wa soka la Afrika, anaenda kucheza na timu ambayo ipo katika nafasi ya kutetea taji lake msimu huu baada ya kulishinda msimu uliopita. Kwa hiyo akili ambayo inatakiwa kutumika isiwe ya mwanadamu wa kawaida tena, wanatakiwa kuwa na akili ya kufikiri mara tatu zaidi kwamba kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya pindi timu ikiwa na mpira na pindi timu isipokuwa na mpira, waweze kufanya nini kiwanjani kwa wakati sahihi, kwa sababu football it's all about space and time. Wewe ukiwa na mpira kwenye nafasi yako unaifanyia nini na kwa muda gani, timu pinzani kwenye nafasi yao wanafanya nini na kwa muda gani. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Kwa hiyo wao wanajipanga kwa namna gani kuhakikisha wanakuwa bora katika michezo yote miwili. Unaweza kuwa bora kwa kukaa nyuma, kwa kuzuia, unaweza kuwa bora kwa kushambulia. Kwa hiyo ni vitu vyote viwili, tunasubiri kuona ni kwa jinsi gani Simba wanakwenda kuingia kwenye hii michezo miwili.
Unaamini Simba anakwenda nusu fainali ambako ndo ndoto yake ya ahadi?
It can happen, inaweza kutokea. Mara nyingi tu tunafahamu football ni mchezo wa ajabu. Yule ambaye anapewa nafasi anakwenda kuwaangusha watu wengi. Kwa hiyo issue ni strategy. Wana mbinu gani ambazo zinaweza kuwapa nafasi hiyo ya kwenda kwenye nchi yao ya ahadi ambayo wamekuwa wakiiota mara zote. Yes.
Lakini twende tukawatazame sasa wapinzani wao ambao wapinzani wa Simba sasa Young Africans wamepangiwa dhidi ya Rivers United. Ni mchezo ambao watu wengi wanahisi ni rahisi. Wengi wanasema ni mchezo ambao ni wa kisasi kwa kuzingatia Rivers wanaamini kwamba sio giant, lakini pia walitoka kuwatoa Yanga katika msimu uliopita, ikiwa na maana kwenye hatua za awali zaidi kwenye michuano ya CAF Champions League. Unaamini ni mchezo huo ambao watu wanavyofikiria kwamba ni rahisi sana na Yanga wanaweza kwenda nusu fainali kirahisi sana?
Ukishafika kwenye hatua kama hizi za robo finali, michezo inakuwa na approach tofauti. Kuna timu ambazo wanaweza wakaziona ni dhaifu, lakini wakawa na approach ya kipekee sana kwenye mechi na wakakushangaza. Rivers United si timu ya daraja la juu, yani ni timu ambayo imeanza kuibuka, hasa ilifahamika hasa baada ya kuitoa Yanga. Itakumbuka msimu uliopita ndio kila mtu hapa nchini akaanza kuna timu inaitwa Rivers, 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 lakini ukitazama kwenye ramani ya soka la Afrika si timu ambayo imewahi kutikisa, ndio timu ambayo imeamka na kuanza kujitafutia njia yake kwa upande wa soka la Nigeria. Lakini ukitazama kwenye kundi ambalo ametoka, ona kabisa kuna timu kubwa kutoka kaskazini mwa Afrika zilikuwa hapo kwenye kundi hilo. Amepambana nazo kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha ana retain kati ya nafasi ya kwanza na ya pili, akafanikiwa kuwa nafasi ya pili. Lakini pia ni timu ambayo wakati wa kujitafuta kuingia kwenye group stage waliondolewa kwenye Champions League. Nakumbuka kama si Raja Esperance, moja ya hizi timu walimuondoa Rivers, lakini kwa tabu, yani kwa tabu sana. Unajua ile zile game ambayo unasema tumewafunga lakini kwa mbinde. Rivers aliweza kuhimili pressure ya timu pinzani mpaka dakika za mwisho kabisa za mchezo, wakaruhusu kufungwa bao. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo inabadilika kutokana na nyakati ambazo wanacheza. Kuna aina ya mchezo ambao unaweza kucheza kwenye group stage, kuna aina ya mchezo ambao unaweza kucheza kwenye knockout stage. Hizi ni stage mbili tofauti. Stage ya knockout haikuhitaji ucheze vizuri sana kupata matokeo, kwa sababu kinachohitajika, yani muhimu kwako ni wewe kufuzu kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo haijalishi matokeo unayasaka kwa sura nzuri au kwa sura mbaya kiwanjani. Kwa hiyo kivyovyote vile ambavyo mchezo utakuwa, naamini utakuwa mchezo mgumu sana, ukizingatia kwa Rivers pia wanaweza kuwa na guts kuamini kwamba hii ni timu ambayo tayari tulishaifunga hapo awali. Ingawa itakumbukwa watu wa Yanga pia walikuwa wanasema kuna baadhi ya wachezaji wao walikosekana. Utakumbuka Fiston Mayele kucheza ule mchezo, Khalid Aucho kucheza ule mchezo, Juma Shabani hakucheza ule mchezo. Kwa hiyo wanaamini wana quality players ambao wanaweza kwenda kudecide mchezo huu nyumbani na ugenini.
Nipe asilimia kati ya Simba na Young Africans, nani ana asilimia nyingi zaidi za kwenda nusu fainali?
Yanga nampa asilimia 55 za kwenda nusu fainali. Simba naweza nikampa asilimia 40.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Yes, alikuwa ni Ayubu Hinjo, mmoja wa watangazaji chipukizi bora sana kwa kuwashuhudia kwenye kizazi hichi akitangaza michuano ya Afrika. Anatangaza shirikisho, anatangaza kombe la CAF Champions League. Mimi naitwa Golden Boy, nyuma ya kamera alikuwa ni Director Alon. Endelea kuenjoy mazuri ambayo yanapatikana ndani ya Bona TV. Kwa heri.